Kuna tofauti kati ya jaribu na kuingia kwenye jaribu. Naomba nirudie tena. Kuna tofauti kati ya jaribu na kuingia kwenye jaribu. Yesu akamwambia kwamba kesheni muombe hamtajaribiwa. Halo, na mimi na Biblia yako. Yesu akamwambia kwamba kesheni muombe hamtajaribiwa. Alichowaambia kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Na tafsiri ya kuingia kwenye majaribu maana yake kuingia na kuliishi kusudi la ile jaribu. Tafsiri ya kuingia kwenye jaribu maana yake ni kwamba kuingia na kuliishi na kulitendea kazi kusudi la jaribu. Maana ni kweli alikuwa anaamini ya kwamba wataenda kujaribiwa kwenye maisha yao. Lakini maombi ambayo alikuwa anataka wao wayafanye, maana ni maombi ambayo yalikuwa yanawatengenezea mazingira wao wasiingie ndani ya kusudi, wasiingie ndani ya jaribu. Mtumishi wa Mungu, haina maana ya kwamba Yesu alikuwa anawaambia kwamba hawatajaribiwa. Na kama ukisoma Biblia yako vizuri, kuanzia Matendo, unaweza kuona moto walioanza kukutana nao wanafunzi wa Yesu. Haina maana ya kwamba Yesu alikuwa anawaambia kwamba hawatajaribiwa. Lakini kila jaribu ambalo huwa linainuka kwenye maisha yetu lazima huwa lina kusudi ndani yake. Na ile kusudi ndio Yesu alikuwa anawaambia kwamba wajaribu, wakeshe usiku na mchana, waombe wasije wakaingia ndani ya kusudi ya majaribu watakayokutana nayo. Mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao walijaribiwa alafu hawakuingia ndani ya majaribio. Yaani hawakuingia ndani ya kusudi la jaribu waliokuwa nalo. Naomba nirudie tena, naona kama nawachanganya watu. Watu walioshinda majaribu haina maana hawakujaribiwa. Lakini ni watu ambao hawakuingia katika kuliishi kusudi la jaribu walilokutana nao. Kwa sababu siku zote shetani anapoinua jaribu kwenye maisha yetu, lengo la shetani huwa ni kutuvuruga mahusiano, kuvuruga mahusiano, kuvuruga uwepo wa Mungu, kuvuruga vitu vya kimungu, kuvuruga kazi ya Mungu. Maanake jaribu linapoleta katika maisha yetu, shetani anapolileta huwa lina kawaida ya kuvuruga mipango na mapenzi ya Mungu. Asije sio wewe kujaribiwa. Maanake hata kama ukitoka hapo ukinisikiliza tukaomba, maanake haitakuwa mwisho wewe kujaribiwa, maanake utajaribiwa tu, mtumishi wa Mungu. Yaani sije nikakudanganya ya kwamba hutajaribiwa hata kama ukiomba kwa namna ipi. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba majaribio au majaribu hatuwezi tukazuia yasitupate kwenye maisha yetu. Lakini kusudi kuingia ndani ya jaribu ndilo kosa. Kosa sio kujaribiwa. Kosa ni kuingia ndani ya jaribu ambalo umekutana nalo. Na nikasema tafsiri ya kuingia ndani, maana yake unaingia ndani ya kuishi ile. Kama jaribu lilikuja, wewe usimwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake unaanza kuliishi ile kusudi. Maana yake kusudi limekuja na ghafla unaanza kubadilika. Ile hali ya kumwabudu Mungu inaanza kubadilika. Maana yake ile ibada ambayo ulikuwa unampa Mungu ya moyo, roho yako yote, ule upendo ulikuwa unaompenda Mungu unaanza kubadilika. Maana yake umeanza kuishi kusudi la jaribu, umeanza kuingia ndani ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nisomee kitabu cha, hamna mtu